Watu wa dini hizi kubwa mbili, Waislamu na Wakristo pamoja, lakini hata dini za kienyeji. Kwa mfano kule Morogoro tuna wawakilishi mpaka wa kitaifa katika jamii za wafugaji wa Masai. Tumefanya mambo mengi sana hata na Baraza la Mazingira Taifa katika kuzuia fujo na kelele katika mitaa yetu mbalimbali, na wameappreciate hilo kwa barua zao mbalimbali. Kwa hakika, kwa dhati kabisa tunamheshimu na kumshukuru sana Mheshimiwa Jafo kwa sababu amefanya mambo mengi sana katika kuleta amani, hasa katika tukio la mara ya mwisho ambalo kitabu kitukufu cha Qur'ani kilichanwa, na vile vile Mheshimiwa Rais akamuunga mkono katika hilo. Imetoa taswira nzuri kwa nchi yetu kwamba yoyote yule hawezi kukosea adabu matukufu ya watu wengine. Kwa hiyo imetoa dira nzuri, kama kiongozi wa nchi anaweza kutoa tamko, si jambo dogo lile. Kwa hivyo mtu akitaka kufanya jambo kama lile atafikiria mara mbili.
Ile dua ambayo viongozi wa dini walikuwa wameiomba kule Ikulu wakati wa futari ya mwisho ya Mheshimiwa Rais aliyekuwa amepita wa awamu ya 4, Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, alikuwa ametuambia viongozi wa dini kwamba tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba nchi yetu hapa tulipofika na mimi tupate kiongozi atakayetuvusha hapa kutupeleka mbele zaidi.
Lazima tuishi kwa amani na upendo na kuheshimu imani na dini ya kila mtu. Na kikubwa sisi watumishi wa umma lazima tuwe kielelezo cha mwelekeo huo. Na ndio maana TAMISEMI hapa sisi tuliomo humu hatuulizani dini, hatuulizani kabila. Mimi ofisini kwangu naitwa Dorothy Gwajima, mimi secretary wangu anayenipikia chai na kujua habari zangu zote anaitwa Asha. Nampenda, ni dada yangu. Hata kama familia yangu inataka kujua habari zangu itaanza kwake. Nina wengine kina Matata, nina wengine hata majina yao siwaulizi dini yao ni kina nani, si jina ni jina.
Ndio.
Tunachojivunia ni kwamba tuko Tanzania, tumepewa hii ardhi na Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Angeona hatuwezi kukaa pamoja, angetutoa wote.
Ndio.
Neema ya kuamka na kulala inatoka kwa Mwenyezi Mungu. Lazima tuheshimiane wote, tuishi kwa kuheshimu maadili, imani na tamaduni za watu wote. Hakuna mwenye haki ya dunia hii miliki, wote ni wageni na mwenye kuhukumu ni Mwenyezi Mungu.
Wote tunafahamu wa Tanzania kwamba Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongozwa kwa mujibu wa katiba na sheria. Na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema kwamba wananchi wanaichagua serikali. Serikali inatokana na wananchi. Na serikali hiyo itatokana na vyama ambavyo vimepata usajili wa kudumu. Lakini ikaendelea ikasema kwamba chama kile kitakachoingia kwenye uchaguzi kikashinda ndicho kitakachounda serikali. Kama tunavyoamini ya kwamba chama ambacho kilishindana mwaka 2015 cha kisiasa kikashinda Chama cha Mapinduzi na kiliunda serikali. Na hata hapa mlipoona tumetembelea kazi za serikali za awamu ya 5 ni serikali iliyotokana na Chama cha Mapinduzi. Na mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Tunachoomba kama viongozi wa maridhiano, tunataka uchaguzi wa amani. Tunataka siasa za amani. Tunataka hata wakati watu wa kujinadi waongee maneno yenye hekima. Nchi yetu ni nchi yenye maadili ya hekima. Tuna lugha zetu, tuna lugha za staha. Tanzania sio nchi ya matusi. Tanzania sio nchi ya kukashifiana. Tanzania sio mtu wa ubaguzi wa dini na rangi. Tanzania ni nchi ya amani katika umoja wetu. Tulikuwa tunawaasa wanasiasa, kwanza kabisa wawe na siasa safi, lugha zao, maneno yao yafanane na maadili. Si kama viongozi wao wa dini kwenye mimbari, mara nyingi tunafundisha maadili ya vinywa, maadili ya tabia, maadili ya malezi, maadili ya usemi, hata na maadili ya uongozi.
TTCL Corporation inakuletea T Burudani App, application inayokupa uwezo wa kuangalia filamu na tamthilia uzipendazo bila intaneti kwa shilingi 1000 tu kwa siku au shilingi 3000 tu kwa wiki au shilingi 5000 tu kwa mwezi. Pakua application ya T Burudani kutoka Google Play Store au App Store leo na burudani iendelee. TTCL Corporation, rudi nyumbani kumenoga. Vigezo na masharti kuzingatiwa.